Asilimia 30 ndicho kiwango kipya kilichowekwa na serikali cha upatikanaji wa misitu. Kumbuka kwamba serikali inapania kuhakikisha kwamba misitu inaendelea kuhuishwa ili kujaribu kuepuka masuala ya tabia nchi. Lakini shirika la kuhifadhi misitu humu nchini linapendekeza wizara za serikali, mashirika na taasisi ambazo zina ardhi kubwa isiyotumika kutenga asilimia 15 ya ardhi zao kwa upanzi wa miti kwa ajili ya ustawi wa misitu na utunzi wa mazingira ili kuwafikia kiwango hicho kipya kilichowekwa na serikali, asilimia 30.
Kenya imepiku kiwango cha asilimia 10 cha utandu wa miti kilichowekwa mwezi Machi mwaka 2018 katika juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa sasa kiwango cha utandu wa miti kimefikia asilimia 12.3 na sasa serikali imeweka kiwango kipya cha asilimia 30 ambacho kinapaswa kuafikiwa mwaka 2050. Ripoti ya ukadiriaji eneo la miti ya humu nchini ya mwaka 2021 inapendekeza kutengwa kwa fedha zaidi na kufanikisha utunzi wa usimamizi wa rasilimali za misitu kama sehemu ya kuafikia kiwango kipya cha utandu wa misitu humu nchini.
The government to strengthen the institutional capacity of the Kenya Forest Service for effective protection, conservation, and sustainable management of forest resources and other emerging security threats through the recruitment of additional staff.
Ripoti hiyo pia imeweka eneo la utandu wa misitu kuwa asilimia 8.83. Kaunti ya Nyeri inaongoza kwa utandu wa misitu kwa asilimia 40.89, ikifuatwa na kaunti ya Lamu kwa asilimia 32.13. Kaunti za Siaya na Migori ndizo zilizokuwa na kiwango cha chini cha utandu wa misitu kwa asilimia 0.23 na asilimia 0.31 mtawalia.
Government provide financial support to enable fencing of all critical forest ecosystem, including Mount Kenya, which is ongoing. So far in Mount Kenya, we anticipate that we will have a 450 kilometer perimeter fence. So far, we have done 220 kilometers, and that continues.
Serikali za kaunti zimehimizwa kuwa mstari wa mbele kufanikisha mpango wa kuongezea eneo la misitu ili kupiga jeki juhudi za Wizara ya Mazingira za kupitia shirika la uhifadhi wa misitu humu nchini kuwafikia kiwango cha utandu wa misitu katika muda uliowekwa. Yusuf Farah, Darubini.